Suala la kujiuliza ni kwamba kwa nini mchezaji huyu amebeba sana vichwa vya habari kwenye media? Kwangu mimi ni mwendelezo ule ule wa waandishi na wachambuzi uchwara kutafuta jinsi ya kuivuruga Simba kwa manufaa yao wanayojua wenyewe. Naam, barabara kabisa. Wapenzi watazamaji wa Talent Online TV, nipende kuwakaribisha tena ikiwa ni wasaa mwingine tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Ni kushukuru wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini pia umeshatana notification, lakini pia ni kuombe wewe ambaye ndo mara ya kwanza kabisa uende kawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana notification. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba taarifa zetu zote unakuwa unazipata. Bwana, tunaambiwa hili la Chama lisitutoe relini. Ni kwamba katika siku za hivi karibuni kumekuwa na maneno mengi sana kuhusu kiungo wa Simba Clatous Chama, raia wa Zambia. Suala la kujiuliza ni kwamba yani kumekuwa siku za karibuni kumekuwa na maneno mengi sana, lakini suala la kujiuliza ni kwamba kwa nini mchezaji huyu amebeba sana vichwa vya habari kwenye media? Kwangu ni mwendelezo ule ule wa waandishi na wachambuzi uchwara kutafuta jinsi ya kuvivuruga Simba kwa manufaa yao wanajua wenyewe. Bwana, unajua media nini, mitandao ya kijamii ni mingi. Sasa Talent Sport tumeona tukuletee kitu hiki hapa, ni kwamba lazima tukumbushane mkataba wa Chama na wa sasa unamalizika Julai 21 ni mwaka 2021. Kwa maana hiyo kwa sasa haruhusiwi kuzungumza na timu nyingine yoyote kuhusu mkataba, na kwa kanuni hiyo hata vyombo vya habari havikutakiwa kumhusisha na timu nyingine yoyote zaidi ya Simba, ila kwa sababu zao binafsi wanataja mpaka timu ambayo wameshamalizana na Chama. Nina hakika ukiwaambia wathibitishe kamwe hawana uwezo wa kufanya hivyo. Hivyo itabaki bado ni unafiki na umbea tu. Nia ya yote haya ni njia ya kujaribu kuwaondoa Simba waache kufikiri mambo ya msingi kama kushiriki ama ushiriki wa ligi na klabu bingwa, na waanze kuwaza kuhusu Chama. Na isivyo bahati ni kama wamefanikiwa, kwani washabiki wengi wa Simba wamekubali kucheza mdundo huu ambao hauna nia njema kwa klabu ya Simba. Ni kweli Chama ni mchezaji mzuri na wa kiwango cha juu mno, na wapinzani wanajua hilo, ndio maana wanamtumia kama silaha ya kuwavuruga. Simba imekanusha mara kadhaa kwamba Chama haendi popote, na zaidi Chama naye mara kadhaa amewahi kusema hadharani bado ana furaha na uwepo wake katika klabu ya Simba, ila mwandishi na wavumbuzi uchwara hawataki kusikia hayo, bali wanafanya ni kuleta habari za wahuni wasiojua hata kanuni, bali waropokaji huku ndio wanaopata habari za Chama, si kwa viongozi wake au kwake mwenyewe. Huu ni udhaifu mkubwa wa waandishi na wachambuzi wetu uchwara. Ni muda mwafaka sasa kuwaacha na mbinu zao chafu, na Simba iendelee na mipango yake ya kuhakikisha inatetea ubingwa wake wa ligi kwa mara ya 4 mfululizo na lengo lao la kufika mbali klabu bingwa Afrika. Kamwe tukubali hao wanaobwabwaja ni debe tupu, haliachi kuvuma. Ni bora sasa Simba kuanzia viongozi mpaka mashabiki wapuuze wale wote wanaoamua kuwapuuza wale wote wanaoamua wanaamua kwa makusudi kuzungumzia mchezaji ambaye hata muda tu wa kuruhusiwa kufanya mazungumzo na klabu nyingine wala bado haujafikia. Wanatakiwa kupuuzwa na kila kitu kiendelee kama kilivyopangwa namna hiyo. Hii ni mawazo yetu tu kutoka Talent Online TV, japo nasi pia tumekuletea habari kadhaa kuhusiana na Chama kuhusishwa kuwekewa dau la shilingi milioni 3 baada ya kukataa lile la milioni 150 kwa ajili ya kuongeza mkataba mpya wa miaka miwili. Basi tumekusogezea hizo.